Mi safari yangu ya ball ilianza back when I was in primary school. Nilikuwa na bro yangu mbigi alikuwa anacheza ball, so nilikuwa nampeleka, then mi nakuwa kama ball girl hapo nje narusha ball. So huyo coach akaona niko na potential akaniambia, na alikuwa na girls team pia akicoach ma vijana.
Mhm. Yeah.
So akaniambia why not ni join team ya girls nikiwa bado mdogo. Oh, mi nimezaliwa Nairobi Kangemi.
So hapo ndio ulianza kuchezea ball.
Eh, hapo ndo nilianza pale Kangemi Primary. Toka hapo nikajoin Matu Memorial Girls, ni football academy ilikuwa ina sponsor by Naita by then.
Yeah.
Eh, sasa hapo ndo football journey ilianza ile serious kabisa.
So hapo kwa secondary ndio uligundua unaweza cheza na ukaichukulia serious.
Yeah. Yeah. Hiyo secondary ilikuwa team inacheza Premier by then. Ilikuwa Matu inacheza Kenya Women Premier League, so nilikuwa kwa hiyo team.
Na after that life after that after umetoka sasa secondary.
After nimetoka secondary nikajoin Kenya Methodist University.
Mm.
Pia huko nilikuwa nacheza ball nikisoma.
Na sasa hapo before sasa tusonge beyond Methodist University, kuna yule coach unaweza sema alikusaidia sana, alikuwa most influential?
Okay, coach wote wamekuwa most influential kwangu cause wame create something inside me that naweza siwezi chagua mmoja, siwezi sema ati huyu ndo amenisaidia zaidi cause nikipitia kwa wote kuna kitu wamebuild kwangu.
Kuna ile time mtu akiwa anaanza safari ya maybe ya soka, unasema ile team kuna kale ka dream team ungependa kuichezea, ilikuwa gani?
Mm. Nikiwa mdogo ama?
So immediately uli realize unaweza cheza ball, uliamua mimi ningependa kuchezea timu fulani.
Ah. Okay, team ningependa, team nilikuwa na will kuichezea sana ya majuu ama hapa Kenya?
Zote mbili unaweza taja.
Majuu Arsenal.
Hapa Kenya?
Hapa Kenya nilikuwa nataka kuchezea hiyo team yenye nilikuwa nataka kuchezea ndo nilichezea Matu by then, eh, nikigrow.
Matu. So
Cause ilikuwa na watu wazuri sana nilikuwa na look up to, so nilikuwa na wish naweza penda kucheza na mtu fulani, naweza penda kujua huyu mtu fulani anachezaje.
yeah. How about parents? Were they supportive?
Yeah, my parents were supportive. Ni watu wana, yes, wachezi wajui more about football, but walikuwa supportive as much as wanaona anacheza ball inani make active, inanifanya na go places, so walikuwa wananisupport.
Yeah. So how about the challenges before tufike mahali? How about the challenges pale nyuma? Hakuwezi kosa mtu alikuwa ana criticize. How did you have to deal with the criticism?
Okay, challenges ni mingi ikam kwa football yetu hii, especially hii football yetu ya Kenya, cause unapata grounds ni mbaya, ukienda unapata maybe umecheza the first day umeumia, na maybe ni first day yako umeumia, umechipuka, hakuna medical cover, team haikupatii, so pia inakupea ma thoughts zile za niendelee ama niwache.
So after Methodist uliendaje ndio ukafikia Kibera Soccer?
Yeah. Okay, after Methodist nilijoin team inaitwa Kayole Starlets. Eh, nikacheza Kayole Starlets for 4 years. Then after Kayole Starlets ndo nikajoin Kibera Girls.
Na sasa tukienda tukirudi Kayole Starlets, any memorable moments ama kabao ulipiga ama ushindi fulani ulipiga yenye huwezi sahau?
Mm. Eh, Kayole Starlets kuna memories mingi cause nilianzia pia nikiwa Div 1, tukapanda nayo hadi Premier. So
Ulikaa nao season ngapi?
4 years.
4 years.
Eh, eh, season moja Div 1 na season tatu Premier.
Yeah. Premier League. Then from there, hebu nikumbushe siku mlipiga kaushindi fulani mpaka hauwezi sahau, na ilikuwa ni timu gani?
Kayole Starlets tulikuwa tunacheza, ilikuwa inaitwa Kayole vs Mathare, so ilikuwa derby.
Yeah.
So eh, slam derby.
Slam Derby.
So hiyo ndo ilikuwa memorable cause mafans hiyo tukicheza hiyo derby mafans walikuwa wanajaa stadia hadi unasikia poa. So tuliwafunga, ilikuwa ilishanga 3-1.
Umewahi piga
Eh, nilipiga bao zote mbili kwa hiyo game.
hiyo siku?
Yeah.
Yeah, wow. Sa kuna issue ya finance. How good were they paying ukiwa Kayole?
Okay, siwezi sema, unajua timu mingi za Kenya problem wana face most ni za finance. Yes, wachezaji wanajituma but ikifika kwa finance maybe wakupatie ile maybe fair and nini, na siwezi wa blame cause ni challenges wana face cause ukiangalia pia football ya Kenya hakuna kitu inapatia hizi teams yenye inaweza cater for hii season ama yenye Ni team inajitegemea, inajikazania.
Za madem. Your best season of all the four ukiwa Kayole Starlets?
My best season.
Yeah.
My best season ilikuwa season ya mwisho tukicheza, tulikuwa tuna fight battle ya relegation na tulisurvive. So that was my best season.
How is the relationship between you and your former teammates?
It's fine. Nilitoka kwa uzuri.
Yeah.
Walinipea. So hatuna tashwishi yoyote.
Hakuna shida yote. Now join this team. How long have you been?
Naweza sema this is my first season hapa Kibera Girls Soccer.
Yeah.
Nilianza wakiwa Div 1 tukapanda.
No.
So in Premier League this is my first
Being in the Premier League, kuna kuanga na criticism from friends, kuna kuanga na familia pia, hakuwezi kosa.
season.
Alafu sasa kuna media. Una deal aje na hiyo?
Okay, most of the time mi sishindangi kwa media, huwa si focus na vitu watu wanasema ama kitu mtu ananitusi nayo ama anything. Unajua people talk because talking is free na wako allowed, huwezi wazuia, ile ni media. Maybe wengine wao ni kazi yao. So I don't focus sana na vitu watu wanaongea.
Yeah.
The main objective yangu ni kucheza hii ball, nisaidie sana nifike mahali nataka kufika. So about the criticism and everything, siangaliangi sana.
Na to the young athlete mwenye ana kuna dream ya kukua kwa ile venye umefika ama kwa Premier League ama beyond, nini unaweza mwambia kulingana na ile umepitia from grassroots?
Naweza mwambia push hard na apray. Unajua nini, ukiwa hard utakuwa tu utaonekana.
Do you have any dream kuchezea the national team?
Yeah. Of course unajua ukiwa kwa country na unacheza top level lazima udream kupeleka kuchezea national team na udream kuipeleka maybe World Cup ama kushinda na African Cup of Nations.
Now, weekendi kama sijakosea mnaenda kucheza na Police Bullets. Now ukienda ku approach team kubwa, how is the preparation yako inakuwaje? Preparation yako inakuwaje?
Okay.
Unajiandaje?
First of all, Police is a good team. Wana quality. As you can see, wamecheza game zao na they are on the top of the table.
Yeah.
So preparation lazima ni tukue well prepared mentally and physically. So yeah, mentally sana sana.
How do you keep yourself motivated in time uko na injury, team ina underperform, matokeo haiwafavor kwa camp, unadeal aje na hiyo?
Na pray tu. Na pray then na push hard.
Na how about the relationship between you and your fellow teammates? Do you have someone unasemanga ikifika ikuwe ni ngumu, this is the person unaenda kwake then mnaongea? Juu saa zingine hukuwa noma kiasi.
Relationship yangu na teammates. Relationship yetu na teammates actually sisi wote ni good. Kila mtu niko flexible na yeye, naweza ongea anything na yeye. So in case maybe most of the time unajua hapa tunacheza football. Most of the time vitu zetu huongea ni about football. Tutatingaje, tutamanageaje ndo tuweze kufunga hii team ama tutafanyaje ndo tuweze kukua number one ama so hizo ndo vitu sana sana sisi talk about.
Favorite stadium hapa Kenya umewai chezea na sababu gani ungependa sana ushinde tu kuchezeanga hapo? Na ile kwa uwanja unasemanga nikiweza chezea uwanja daily naweza feel fit.
Kasarani.
Kasarani. Umecheza hapo na ukiwa na timu gani?
Yeah. Nishacheza nikiwa na team Kasarani, nimecheza nikiwa national team, national team. Pia nimecheza na timu yangu Kayole Starlets.
Yeah. So going on forward, ushafika kwa top level ya Premier League. What are your future plans?
My future plan is to achieve my objectives, which is to play, to get a team huko abroad, which is a better team actually, one of the better team.
Which is
So
how do you balance your life ya football na saa ya personal life?
It's hard but I have to because najua unaona saa kama sahii ni time ya football.
Yeah.
Nikitoka hapa maybe I'll have my personal life, maybe rest kidogo then I'll do other things.
Yeah. Apart from this, kuna job ingine?
Yeah, mi unajua nimesomea hospitality twice, yes, so
So kuna kazi unafanya after this?
Yeah, no, yeah.
Do you have a family?
Yeah, I have a family. Not my own family.
Yeah.
The family I'm talking about is my mother, the other, yani tunahitaji
Ya familia ya Queen basi.
familia kwetu basi.
Off season yenye hamchezi game.
Yeah.
How is your training routine? Ama unasema wacha tungoje mpaka kaligi kaanze?
Hapa Kibera training ni intense. Kwanza off season tuna si train sana because tunajua ligi si rahisi.
Yeah.
So off season inakuanga tough sana.
Ukichukua dakika kama 2 hivi, how can you describe your journey kutoka uanze mpaka ufike mahali football imekufikisha hapo?
Tough but worth it.
Tough but worth it. I'll speak now. Do you think whatever you're getting from all of your fellow teammates ama wenye wako kwa ile venye umefika, let me be specific, teams ambazo ziko kwa Premier League, do you think whatever they are getting is worth sustaining them?
You know, siwezi ongelelea team zingine.
Yeah.
Maybe I talk about my family, my team. Okay, siwezi jua. Unajua pia player ako na nini yake, feeling yake ya if it's sustaining ama
You personally, is it sustainable?
Yeah, personally inani sustain.
So for now mko sawa.
Yeah, mi niko sawa.
Kabla nikuachilie uende. Hapa Kenya sahii umeshafika huko Kibera. Do you think kuna timu iko top hapo wenye unasikia wako sawa kusikia tu ama unajua wako fiti, ungependa kama upate chance wacheze nao?
Okay, unajua timu inategemea na vile timu wako organized. Na nikiangalia hapa Kenya, Kibera we are among the teams that are organized.
Yeah. Yeah.
So maybe ikikuja kwa financial level, maybe waniambie wanataka kunipatia kitu kubwa zaidi ya hii yenye napata Kibera, siwezi kataa offer.
Huwezi kataa ofa.
But tukiangalia kwa preparation and everything, my team naipatia 100%.
Kwa mtawafuatilia, mnaweza kuwa mko namba ngapi?
Eh?
Mnaweza kuwa mko namba ngapi?
Kwa namba 4 sasa.
Na mko top 4. Kwa hiyo mnaweza cheza champe kaa iko Kenya.
Yeah.
How about familia sahi? How supportive are they? Because kuna ile time umetoka chini, umefika level fulani. What are their plans? What do you think that what have they told you about life ya football then after?
Okay, my mom ni msupportive, my brothers and my sisters.
Yeah.
Au huu ni motivate, wananipush hard zile za wanajua vile wameona journey yangu vile nimegrow football and everything. So wananisupport ile, wananipush hard zile za ning'ang'ane kabisa nifike mahali nataka kufika.
Kukosangi worst moment kwa ball ukiwa na team.
Yeah,
Unaweza nichapia kama mbili hivyo ukiwa na Kayole na sasa wakati uko huko kwa season, hata kama ni kamoja ama mbili.
Okay. Okay, worst moment nikiwa na Kayole, it was a match tulikuwa na play pale Sema Club. So ilikuwa a tough match and sisi ndo tulikuwa tunarediwa sana, but so referee alikuwa anashinda, so ilikuwa between me and referee. So referee alikuwa anashinda sheki sheki, so nilienda nikamwambia referee kuwa fair. So referee hata without even telling me anything, without even talking, alinipatia straight red card. So I was like, kwani kuambia referee to be fair it's a wrong thing? So alinipatia straight red card bila hata communicate. So that was worst moment.
Worst moment. Hapa
Kayole. Hapa sijai kuwa na worst moment, especially zile tukilose maybe. Unajua feeling pia inarudi down.
how is the camp mkilose and mkiwin?
Camp iko sawa, tukilose na tukidraw tunajimotivate, hiyo imeisha, na focus na next.
Focus the next. Sasa kuna ile after football. Ungependa kuendelea na ile kazi ulisomea ama unataka kuwa kochari ama unataka kuwa involved na anything to do with football ama utaacha kabisa?
Football after life after
Life of care.
Okay, naweza penda sana life after football yangu ikuwe engaging, more engaging. Watu wana
Ametegemea tu ball tu, yeye kazi sio ball. Hakuna kitu kingine anategea. Na venye ume experience life ya ball. Unaweza mwambia nini?
Ajikaze. Kama ni football ajikaze zaidi ndio asilegeze, because kama ni football ameamini na hiyo iko ndani yake na hiyo ndio itamsaidia, kama ni hiyo itamsaidia na life yake, apush hard. Sisi tuko ready as Kibera Girls Soccer, we are very much ready, and as you can see tuna train hard ahead of that match because tunajua it's not easy, but we are ready.
You're ready for it.
Yeah, we are very much.
Expectations? Bao kama ngapi?
We are going for a win.